Aje, kati ya introvert na dem anabonga.
Kuna introvert na extrovert.
But unajua ukiongea ukisema introvert kuna bibi mtu hata ajui introvert ni introvert. Maybe unaweza ya walipia kizungu watu wanakuanga tu nini. So introvert unaweza nini tujue the difference of introvert na hivyo.
Mse mwenye hapendi story za watu, like si mtu msocial.
Yeah, sasa hiyo ndio meaning of introvert. Hapo watu wanajua hiyo sasa. So venye umeuliza swali yako about the introvert na dem kuongea mingi.
So okay, si lazima haswa ikuwe ni kuongea mingi, lakini unajua kuna wale madem tu wanabonga, like anajua kupiga story, na sasa kuna dem mwenyewe mnaweza kaa wewe ni mtu wake, lakini mmekaa tu ambongi. Wewe Timo unaanguka wapi?
Introvert kawaida.
Mbona?
Hmm?
Mbona?
Juu ule dem hadi kucheat hawezi kucheat.
Aje?
Ah, wewe acha ufala wewe. Kwani kukuwa introvert ni kumaanisha hajui kutumia kanini?
Ule ni mdem, ona kama tuseme ako na job, si ndio?
Aha.
Hebu turudi hapa. Ati introvert ni?
Introvert dem si dem wa story, si dem wa watu, si dem wa kubonga, si dem social. Alafu sasa kuna huu dem social, like dem ukikaa naye hapa huwezi boeka na kupigia mastori.
Mwingine. Anaitwaje huyo?
Extrovert, extrovert, eh.
Extro.
Sasa we sasa
Huyo ni mwenye saa bongi
Introvert ni mwenye ongei.
na extrovert.
Sasa yeye ni pea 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 mdomo.
Okay, sasa wewe umesema unapenda mwenye ongei.
Introvert. Eh.
Na
Ai, aria rũĩ rũkĩire rũĩ no rũkorwo rũkĩire.
Ndio finye line balls hizo mbili zikuwe mbili.
sasa wewe unachagua
Sasa ni kumaanisha mahali kwenye mto imetulia.
Zikuwe mbili.
Hmm? Hapo inakuanga
Deep.
D.
yes. So huyo mwenye ametulia, ai zi bana.
So unataka kumaanisha ndiye sumu.
Huyo ndo hey, buda.
Kuna ona si kila
Kata kwani hiyo nini iko live?
Yeah.
Iko sawa.
Sasa
Lakini si hiyo itaekelewa hivi.
Oh.
tunaendelea.
Eh. Ati?
Mimi nimesema afadhali mwenye anabonga.
Kuna mahali huwezi, si example zote zinaingiana kila mahali. Huwezi peana ati ya moto kwa mademu. Hizo ni vitu mbili haziwezi ingiana.
Ai serenti kila buda.
Ah. Like okay, Tiger try kumaanisha huo ni hypocrite.
Yeah, of course.
Kukuwa introvert si ati kumaanisha yeye ni hypocrite. Ule ni vile, yani ni ule mdemu hapendi story ya watu. Yani si ati anachukia watu ama eh?
Na wewe anataka zako aje? Mbona wewe anataka zako?
Sasa si juu mimi ni mtu wake. Ala.
Na okay, mbona alitaka siku ya kwanza stori zako?
Eh, mbona alitaka huko mtu wake before?
Eh.
Wacha kuna kumaanisha ati haongei na watu.
Na hakuwa anabonga.
Si kumaanisha ati ukienda kumuongelesha atakunyamazia.
Eh. Eh.
Obvious ukianza conversation na yeye mtaongea, lakini siku ya kwanza mtaongea maneno mbili tatu, siku ya pili hivyo hivyo.
Okay, ni ule mse ukimwongelesha anaongea.
Eh,
Ama tuseme
Lakini yeye haezi anza story.
hivi, hiyo siku ya kwanza ama yenye mlipatananga na yeye na akakubali kuongea, ilikuwa siku ya like okay, roho yake ilikuwa imefiliwa na love.
Hapana, wacha upuzi. Love gani?
Kwa dance ndio hivyo.
Sikia, okay, kila kitu.
Kwa dem.
Unaona hivi?
Kila kitu I think kila kitu huenda na mood na pia approach.
Eh. Mm.
Una get? So inaweza kuwa okay, unajua kumaanisha yeye ni introvert, si kumaanisha hakuna wale wasee nice. Ako tu na wale wasee wenyewe.
Oh, type yake.
Eh, ako tu na msee mwenye anajua huyu ni kimnini tabonga.
Chini.
Na get.
Eh, itaflow. So sidhani kuna tofauti kubwa. Ama wewe unaweza sema aje?
Eh, sasa
Nyinyi naona hamna habari.
brother ndo amekapitia eh. Tupatie experience bana.
Si ati naongea na experience.
Eh, ai.
Ni kitu yani
Kwani wako anaongea mwenye uko naye?
sai sina sai mimi.
Eh, eh.
By the way niko soko.
Ushai date introvert?
Nishai date introvert.
Experience ukacompare na ushai date dem abongi, dem anabonga. Dem kierere.
Dem kierere, sasa dem kierere ni unaona mko kijani, eh? Yaani mtu ako kwa simu tu throughout, unaona?
Lakini bro bado
So huyo ni introvert ama ni kierere?
Huyo ni ex, ni kierere. Sasa huyu introvert, sasa atapeana namba saa ngapi?
Hapana. Hapana. Unajua ma introvert, unajua sasa hapo tumepoteana. By the way, do you know Mademu wengi wenye wao shida kwa phone ni ma introvert.
Vibaya sana.
Hakuna.
Vibaya.
Hakuna.
Nini unasema?
Hakuna.
Vibaya sana.
Ma introvert ndio wao shida.
Hakuna.
Unaona?
Walai tena.
Okay, dem anabonga atashinda kwa simu na anapiga story aje.
Anapiga atashinda kwa simu na nani? Na alipeana namba za ngapi?
Acha ufala.
Ona.
Kwani kumaanisha kuwa uko introvert ni kumaanisha kupeana namba?
Ule introvert ni ule mdem, eh? Anatoka job, si ndio? Kwa gari aongei na mtu. Kwa stage ameshuka stage, ameenda kwa duka, amenunua vitu zake. Direct kwa nyumba na hatoki kwa nyumba. Haiko atapeana namba za ngapi?
Awe wacha.
Lakini ukierere kazi tu ni kwa gari akona before wamevaa.
Lakini cheki msee mwenye abongi na yani abongi na wasi wengine ama unakumaanisha.
Hapana.
Yeah.
Ako sawa kweli huyo?
Ah, ah. Okay. Wewe unajua hatuelewani. Introvert, eh? Most likely ukiangalia ma introvert wengi. Unaona hata mkibonga, yeye atokangi kwa phone. Yeye beshte yake ni simu.
Hao ni watu.
Unaona introvert kama kuna kitu anapenda ni simu.
Hakuna. Hakuna mimi
Beshte yake ni simu.
Na wao ni wabaya, hao ni wabaya sana.
In fact, wacha nikwambie, unaona percentage, unaona 90% ya watu wenye washidanga kwa phone hawakwangi wakiongea na watu wengine. Sijui kama unanipata.
Kama Miss Love hapa kwa simu kila saa.
Ako tu kwa simu lakini TikTok tu.
Na mtanyonga hiyo huko.
Unaget?
Unaona?
Yaani kazi yake ni kusmile tu, hata we si hata atuongeleshe kidogo.
Unasikia, una get venye nakwambia, tibu punguza hiyo nini? Una get venye nakwambia?
Punguza hiyo nini?
Like na try kukwambiaje introvert, eh? Introvert ni dem ye aongei, lakini yeye ako kwa phone. Most of them wanakuanga kwa phone.
Throughout.
Maybe ako TikTok ana watch mavida, si lazima kuwa ana chat na mwanaume.
Ni kweli.
Yeah, true.
Si mimi, sasa si mimi ndio nimedate. Si uniulize.
Okay, wako alikuwaje? Unajua hujadate wote.
Ama you are victim.
Wako alikuwaje?
Ilikuwaga hivi. Job kwa nyumba, job kwa nyumba. Yeah? Na akiingia hivi kwa nyumba ni wewe, si ati simu. Ni wewe. Juu attention yake yote iko kwa wewe, yani wewe ndio tu uko kwa maisha yake, unaelewa?
Ana familia.
Sasa si unajua pia sasa ukiingia hapo kuna ile tunaitanga agape love na hii ingine ya upuzi hii ya nini? Inaitanga aje hii? Kuna agape na
Sijui.
Lakini mimi kama kuna kitu siwezi penda ni mtu kama huyu.
introvert.
Yeah.
Ede, huo ni acha nikupe siri
Wanataka kielele.
Si kielele.
kama
Mtu anaongea na watu lakini si ati ni kielele, unaelewa? Kuna difference na kuongea na kielele. Ndio?
Yeah, sure. Kuna big difference by the way.
Lakini sasa huyo mwenye nani?
hakuna vile kuongea na kiherehere ni kitu moja.
So, Timo, nani huyu introvert wako sasa mna date bado ama mliachana?
Tuliachana.
Mbona mliachana kama yeye adate aongeangi na wanaume wengine? Shida ilikuwa nani?
Makosa ilikuwa mimi.
Wewe pia umevaa acha upuzi.
My bad.
Ulifanya nini? Ulifanya nini?
Simpei time, unaona?
Oh, wewe unaongea sana.
Ama ilikuwa long distance.
Yeye
Yeah, ni opposite.
yeye ongea na wewe unaongea.
Ona, ona, ona.
Sasa unajua I think
Sasa shida ya mtu kama huyo, anataka wewe ni mwanaume, si ndio?
hata pia mtu
Anataka kila saa ukuwe kwa nyumba. Uko na mamuvi.
kwani kumaanisha yeye ni introvert anataka pia.
Sasa nimekwambia hakuna kitu ubo kama watu watu.
So ni kumaanisha introvert anafaa kudate na introvert.
Hakuna watu ubo kama watu.
Na sasa introvert wawili wakidate watauana na kunyamaziana.
Yaani daily
Umeanguka?
wataongeleshana,
Walai.
Wewe weka down.
lakini ni ati wewe ukifika kwa nyumba, yeye akifika kwa nyumba, ukuwe kwa nyumba na usitoke, mkae tu na yeye mpaka kesho.
Sasa hiyo ni ufala.
Sasa asubuhi akitoka tena aende job.
Ah, hiyo ni ufala.
Hiyo ni ufala hiyo.
Unaelewa?
Hiyo ni ufala.
Yaani ukitoka sasa si ndio nakwambia makosa ilikuwa yangu juu mimi siwezi ishi hivyo.
Kwani hakuna maisha mengine isipokuwa kunini?
Haikuwa yako, ilikuwa yake.
Oh, mlikuwa
Ilikuwa yake.
Juu ni maisha.
mnaishi na yeye?
Na ndio maana nimekwambia umevaa, tuko na ujinga, unachukua makosa yako.
Hiyo ni ufala, eh. Na jamaa nakubali ati yeye alikuwa na makosa.
Wewe unachukua makosa ya mtu na wala wewe yeye ndiye mwenye makosa. Wewe utakaa kwa nyumba aje kwani wewe ni fala? Ama ulikuwa umemwambia yeye ni fala?
Nime request.
Eh?
Eh, sawa nimeelewa.
Kwani ulikuwa
Ama ni mechi wanapenda sana.
labda alikuwa amekwambia wewe ni fala. Na nikuulize, ma introvert upe na mechi.
Vibaya sana.
Si ndio?
Vibaya sana.
Sasa kama umpei time ya mechi.
So sasa hiyo ndio tu kazi.
So tuseme huyo mtu anapenda hiyo kazi.
Lakini si wote.
Kazi ni mechi, movie,
Si unaona? Yeye ni mtu anapenda hiyo kazi.
Ama ananyamaza ndio,
Anapenda mechi, si ndio?
vibaya sana.
ama akinyamaza anafikiria tu nini?
Ule introvert ni mtu hadi mori wako akikuja kwa nyumba, unaona hayuko comfortable, unaona?
Hataki wageni, ni mtu roho chafu.
Hataki wageni.
Lakini
Si ati roho chafu.
Anataka tu.
I think kuna nature.
Anataka tu.
Okay, nikuulize, eh?
Kuna
Anaenda bedroom.
Anajifungia bedroom.
Yeah, like kitu sielewi ni introvert ni by choice ama ni character
Anaenda kujifungia bedroom.
Ah, unaona huyo
ama ni kuzaliwa ama ni personality?
Inakuanga ni kama ni kicharacter wise, unaona? Ni yani amezaliwa na hiyo kitu.
hataki wageni
Hataki, si ati hataki, yani hayuko comfortable.
ama ni mnashindanga tu ndeve?
Mkiwa watatu kwa nyumba, amejifungia bedroom.
Anaenda
Yaani inakuanga huyo mzee akiwa free na wewe,
Ama mnashindanga ndeve?
ati akiwa
Eh?
akiwa free na wewe atabonga.
aha,
Lakini kwa watu wageni wenye hajazoeana nao
hataki story.
Hawezi.
hataki story. Lakini kama amezoeana na wewe sana atabonga vizuri sana.
Haya, mabeshte wako akikam anaanza kukwambia
Anajifungia bedroom.
Yeye ajifungie.
na bado anaanza kukwambia
Na atatoka wakitoka.
Wewe ni mrogi.
But hiyo inakaa weird.
Ah, lakini hiyo ni weird.
Aje.
Ah, yeye ni mchawi wallahi.
Hiyo ni weird.
Eh, hakuna.
Hiyo ni weird. Sasa mtu kama huyo pia unajua, okay, imagine sasa ifike mahali umefika hadi mahali penye sasa mnataka kuoana sasa, ifike hadi story na wazazi.
Seme, hata vile umesema kwa wazazi ni ule ni mtu unaweza pea mic aongee, si unajua event ni yake. Aangalie chini na ashindwe na ashindwe na ashindwe.
Ah, hiyo ni ufala. Sasa okay, I think introvert imeanza kuleta nini tofauti.
Hakuna.
Imeanza kuleta picha tofauti sababu sasa I think ilikuwanga tu ile mimi nilikuwa nafikiria kwangu introvert ni mtu mwenye hataki kuingiana tu sana na watu, lakini basically ni mtu si ati si mtu wa watu, ni watu specific hapendi kunini nao.
Si watu specific, ni kila mtu.
Eh, kitu kama hiyo eh. Huyu hapa na shida ya akili.
Ni kila ujaiona, ujaisikia introvert, eh? Afadhali achelewe, eh?
Hakuna.
Afadhali achelewe, lakini tuseme mnaenda job, mnaendaga job maidhaa moja.
Eh, ati
Eh?
Ati mnaenda
Mnaenda job. Wewe sasa tuseme wewe nyinyi ni majirani, si ndio?
jamaa ya watu ako kama mtu kakucheka.
Eh, bwana.
Wewe tunakuajiri hiyo kazi.
Eh? Hajamalizia zori bwana, eh?
Wewe ni mtu wa mapoint tu.
Unaona nyinyi ni majirani.
Eh. Au boy. Aha.
Aya, wewe unaishi hii mlango, yeye anaishi hii, si ndio? Wewe si ni extrovert, wewe si unaongeaga na kila mtu na unajuana na kila mtu kwa plot.
Mhm.
Na mnatokanga tu tuseme maidhaa moja, tuseme 6 asubuhi, si ndio?
Yes.
Unajua introvert ni mtu akisikia umefungua mlango na alikuwa anafungua mlango, ataacha kwanza mpaka asikie umegongesha gate, umetoka umeenda.
Anarudi. Utoke kwanza. Lakini imagine pia mi kuna time nakuaga hivyo. Sijui, I think okay, mi si introvert lakini pia mimi nakuaga nako ka character. Mimi unaona nikaenda kutoka nisikie jirani atoka. Siwezi toka. Nangoja kwanza atoke aende. Alafu natoka.
Sasa hizo si ndio makara. Sasa wewe ni vile umekuja kuingiana na watu vile una grow, unaona?
Ni vile nataka pesa. Si watu napenda sana. Ni vile sasa watu ndio pesa. Na napenda pesa.
Ama mnajuana na mtu, wewe ni introvert, si ndio? Mnajuana na mtu, umeona anakuja hivi, wewe unaenda hivi. Afadhali urudi upige kona apite.
Kwanza mimi sasa unaona ushago. Eh, unaona ushago. Si unajuanga ushago lazima ukipatana na kila mtu msalimie.
Mm.
Mimi imagine naweza zunguka mbali sana nisikusalimie. Mimi naweza kuona wewe ndio yule pale. Nizunguke na huko kwote nisikusalimie tu. Yaani mimi hakuna kitu nachukia kama salamu.
Hiyo ulikuwa na hii hapo ulikuwa unatupa mbao.
Ah, wala unaona hadi sahi. Unaona hadi sahi. Mimi watu wengi ni watu wengi sana by the way napatananga nao na kuona wewe ndio yule pale najipatia shughuli sababu sitaki tu masalamu.
Wewe unataka hadi makofi sasa.
Walai mimi I think okay, we kata hujaijipata kwa hiyo situation.
Kwani unauza salamu ama rada yako ni
Like unasikia tu like udai tu.
Haudai hadi shida utaanzia.
Kwani ona, si kusalimia mtu.
Hata hutaki mtu aanze kukuuliza ni aje umepotelea wapi?
Ah, ngoja.
Hizo maswali zote unaepuka.
Ah, ngoja. Hizo ni story unaweza kata.
Ndo naulizaje?
Mute.
Ndo naulizaje?
Sawa.
Hiyo sasa hiyo yako ni ufala.
Okay, nikuulize.
Wewe sasa niambie umepatana na mama fulani utaanza kumwambia siku wangu unanisalimia.
Okay, sikiza.
Acha ujinga bwana.
Okay, cheki, si mimi nataka kumaliza tu hii story. Juu sitaki kuepenga kwa kichaka.
Unajua si mtu mmoja, unajua kitu tuelewani, si mtu specific na hipanga salamu zake.
Unaelewa? Watu wengi.
Like kila mtu hata labda pia yeye ni kuhepa. Haiko ifike hapo. Nasemaje?
Eh.
Simaanishi ni mtu specific na ipanga. Like mimi kuna time na feeling tu sina mood ya kuongea na watu. Na sasa juu sitaki nikulenge. So ile time yenye unakaa hivi, mimi hata ni heri niingie kwa duka ni buy kitu.
Eh, unakuanga mlevi ama?
We kwanza upite. Hapana.
Sijui kwa nini. Kwa nini uzunguke? Kwani ukisalimia mtu lazima usimame?
Ama akusalimia unyamaze.
Ah, usinyamaze, wewe salimika ukienda shughuli. Kwani lazima umsimame?
Eh.
Imagine mimi hadi hiyo sasa salamu sitaki.
Eh, niaje ringsa, si hivi, si utasalimika
Energy tu
Imagine
kama umeenda?
ya kusema hi. Na hiyo ishe. Na ya kuzunguka ni gani mingi?
ya kuzunguka. Sasa mimi nataka ya kuzunguka sababu unajua si unasikia wewe ndio unaepuka. Si unasikia ni salamu sitaki.
Juu salamu zinamaanisha nini?
Okay, unajua watu ni tofauti. I think kwangu hata si story naepuka. Unaona tu hizo salamu. Sitaki tu tusalimiane like sitaki tu tupatane. Na si ati umenikosea, hatujaikosana, lakini sasa sina tu mood ya watu. Hujaijipata kwa hiyo situation?
Wakati.
Ah. Oh.
Okay. Ni nini sasa umeanza oo?
Eh?
Ni nini umeanza oo?
Imekuja tu kwa mdomo.
Nimejua kwa nini.
Eh?
Wacha nayo. Nimeelewa. Nimeelewa kwa nini.
Eh, umeelewa. Ah, umeelewa.
So Timo, ume nini?
Ara, huyo anasema anaanguka.
So far kutoka ufanye nini umedate my introvert wangapi?
Mmoja, hata siwezi taka kurudia.
Na wewe ndio unakuja kutuambia unapenda introvert.
Ah. Na, yani kupenda si kumaanisha ati unajua huwezi chukia mtu. Yeah? Kupenda ni kumaanisha unawaheshimu, unawarespect, yani unaona? Yani unawapenda, si ati kuwapenda. Si nimekwambia kuna love types ngapi? Kuna agape na kuna hao sasa ndio ma monster.
Akwangi fiti kwa kitanda ama
Nani hao?
Hao ma introvert.
Ama intro.
Eh, true, true.
Hao ni ma monster.
Eh.
Kwani ushai date?
Ah, gwĩrira arĩa wĩrũkire ira kana nĩmarũkire.
Ushai date introvert?
Eh, ai.
Yeah?
Ni mpaka nini?
Alafu
Ujue inachukua nini sauti?
Ah, ni ukijua ni kama hujamute mic ina.
Eh? Ni kweli? Wanakwanga tu hivyo, kuinuana kuinuana.
Kwani akwanga ametulia kiwatch goati?
I think by the way.
Ama shida ni nini?
Mimi kwanza kuna kengine hapo kakwale. Eh. Ndio. Eh?
Deadly.
Ate? Makofi.
Hadi unainua mkono.
Wao madem introvert wenye mnasema.
Sisi ama mimi?
Okay, wenye mnaongea kuhusu.
Ah, nauliza Mukami.
Eh?
Nauliza Mukami.
Oh, madem introvert wenye mnasema juu kuna madem mnaweza kuta alikuwa introvert, alafu akapatana na wase fulani, akakuwa sasa the direct opposite.
Extrovert.
Akakuwa sasa extrovert. Na kwa dem alikuwa extrovert alikuwa anaenda kwa nini nini, alafu ikafika place nini kitu ikamhappenia, akakuwa sasa introvert.
Kitu ika happen eh.
Nini huwa inaendelea hapo?
Kwani the same same nini you apply kwa malele?
Unajua? Kwanza malelewa upigwa character, mzee.
By the way, niko na swali hapa, umeuliza topic poa by the way.
Eh.
Nikuulize nini inafanyanga dem transform from lesbian to from nini kuwa na wanaume to nini to normal. From lesbian.
Ati character.
Wengi wasemanga ni heartbreak.
Because mimi wacha nikwambie, mimi
Character development.
Ah, lakini ni upuzi kwani okay, kwani does it mean mademu hawachitianangi?
Ah, unajua mimi kwa nini nimeuliza hivyo?
Wanachukiananga vibaya.
Because
Sana kwanza.
Alafu wacha nikwambie, unaona hakuna watu wanakuwa jealous kama malele.
Mm.
Tumeenda club town, eh? Si kawaida ukiona dem na ni msupuzi, lazima kama mwanaume utawakilisha. Nilipatwa na mademu ngapi?
Mbona malele huko wasupu?
Watatu.
Mbona unakatia bibi yangu?
Eh? Kwani hiyo lele ni malaya ama?
Wanagwanda.
Sio hivyo, huyo lele mwenye ulikuwa unaongea na yeye.
Si malaya, lakini
Sasa huyo hapo anajua huo dem ni lele.
Lakini unajua huyo amekutwa amepatwa na wasichana watatu.
Sasa si ni mabeshte wake.
Unajua ungepatwa na mmoja at least ungejua huyo demu alikuwa
bwana yake ako hapo na sasa
Si
na
na sasa kapo lingine na bwana yake sasa, unaelewa?
mabeshte wa bwanake.
Sasa ni kama wewe ukuje na bibi yako na ukuje na beshte yako, unaelewa? Sasa umekuja mkiwa watatu, umekujia sasa bibi yenu.
Oh. Got you.
Nikuulize, unaweza prefer kugongewa na mwanaume ama kugongewa na demu?
Tafadhali uongee na demu. Huwezi compare kidole na nini?
You are wewe uko out vibaya sana wewe.
Ati? Mbona una jam?
Mimi afadhali nigongewe na huyu.
Mbona una jam?
Ai.
Kwani uligongewa?
Kwani unagongewa?
Ah, zi nishaipata na lele.
Kwani uligongewa tena?
Eh?
Nishaipata na lele buda.
Eh?
Guy.
Kama uko sawa.
Eh?
Lakini
Ataki wagonga ufala.
Guy, diana.
Ah.
Hata siangalia story.
Ngoja. Wewe una prefer kugongewa na mwanaume
Mwanaume mwenzangu.
Kuliko dem.
Mwanaume mwenzangu.
kuliko demu?
Eh.
Unajua? Hapana.
Buda unatena hizo vitu zenye unapatanga online. Kama sasa hii ingia Jumia saa hii. Utafute dildo. Size yake.
Kubomoa.
inatoshana na mguu.
Ati ai.
Inatoshana na mguu.
Hii.
Na hawa watu wanakuwaga ati unasikia mtu anasema mimi na manzi yangu tuko in an open relationship,
Open.
ati unaweza kuja, yani anaweza kuja na demu mwingine muende ka threesome.
Na unaweza lima mtu.
Mm.
Open relationship. Open relationship ni yenye sasa demu yako anaweza
Imefunguka.
Anaweza kula hadi nje.
kuambia babe, ni nini unatamaningi sana kwa hii maisha? Umwambie ni threesome, akwambie naleta beshte yangu.
Eh?
Nakuletea beshte yangu utucharaze wote.
Hiyo syllabus hapana. Imetulia sana.
Ama umwambie kuna demu niliona na naweza taka kumuonja. Yeye ndiye ataenda
Kuonja.
Aende abonge na yeye.
amkatie akuletee.
Aende abonge na huo demu akuletee.
Okay, unajua anaweza kuulizaje kuonja kiaje, zinaelewa.
Acha ufala wewe pia. Kwani umekuja Nairobi juzi?
Kwani amekuwa
Acha ufala pia.
So, saa unasikia msee.
Kwani anakulanga watu? Anakulanga watu.
So, wase wa Nairobi na wanajua kuonjana.
Ah, ngoja kwanza. Wewe unasema ati kuna ile kuonja yenye kwani kuna yenye kuonja anaenda kulamba watu.
kwani
Ah, unajua kuonja unaweza onja mwanamke. Sawa, tunaongelea sasa mwanamke, si ndio? Unaweza onja mwanamke na ulimi.
si bora ni kitu ni moja.
Bora umeonja.
Ama
Kwani kitendo ni gani?
Bora umeonja.
Kitendo ni gani?
so.
Haya endelea na ulimi.
Si bora atatoa nguo.
Ala ama unaweza onja na ulimi ama acha ufala. Sio ni ufala uko nayo.